Ni mtazamaji wa Mkubwa Media, ni kwamba Harmonize anaonekana kutrend sana siku ya jana, ambapo tunaona yeye pamoja na Ibraah, au sio? Yeye pamoja na Ibraah wameonekana wakicheza pamoja na inaonekana kabisa Ibraah wala hana shida kabisa na mtu mzima Harmonize. Ameonekana akiwa katika yacht wakiwa wanaimba nyimbo mbalimbali. Hasa sasa hii nyimbo mpya ambayo aliweza kuitoa Ibraah, naweza kusema kwamba ni kitu ambacho Ibraah ameweza kukua, na kwa namna moja ama nyingine tunaona Harmonize ameweza kumpa na nafasi mdogo wake aweze kujipambania. Unajua kuna wakati mwingine mtoto unatakiwa muache mwenyewe aweze kufight pasipo wewe kuwepo, au sio? Sasa pale usipokuwepo inakuwa vipi? Inabidi apambane na kuweza kufikia malengo yake. Sasa kuna posti moja nimeweza kuipata kupitia mitandao ya kijamii ambapo tunaona Ibraah pamoja na bosi wake Harmonize, tunaona alikuwa pamoja wana perform kwa raha sana na pia muonekana kubadilishana mawazo, au sio bwana, ambapo tunaona mmoja anasema kwamba kama nawakubali weka emoji nyingi. Tunaona Ibraah akiwa na mtu mzima Harmonize. Sasa mmoja anasema hawa jamaa wanasumbua sana kwenye industry ya sasa hivi. Lebo ina maisha magumu hiyo. Akisema lebo ina maisha magumu sana. Wanangu na wakubali mko vizuri na wapenda ali basi. Mmoja akasema kwamba Ibraah haondoki Konde Gang hata mlete nini, au sio bwana? Kwa sababu tunaona watu wengi sana walikuwa washaanza kutabiri kwamba Ibraah yawezekana akaweza kuhama katika record label ya Konde Gang, lakini alikuwa anamaanisha kabisa kwamba anataka kuhama katika record label ya Konde Gang kwenda kutafuta maisha mengine. Kwa kauli yake aliyosema kwamba anapitia maisha magumu sana katika sanaa yake. Watu wengi wameweza kutafsiri tofauti na wakasema kabisa kwamba yawezekana naye pia anataka kuondoka katika record label ya Harmonize. Sasa kwa kipindi hiki bwana Konde bwana ameamua sasa kumpa dogo rungu aweze kupambana na Diamond Platnumz, ambapo tunaona katika interview ya jana tunaona Dogo Janja anasema kabisa kwamba kama kuna mtu ana uwezo wa kupambana naye aweke na yeye aweke, au sio? Afu wakutane mjini YouTube, au sio bwana? Kwa sababu anasema kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kutrendi mwaka mzima, tunadanganyana, na kwa namna nyingine watu waache uongo kuwadanganya mashabiki. Wewe una maoni gani kuhusiana na ujio wa Ibraah pamoja na Harmonize? Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.